Yanga yasuka mipango mizito kuwaua Waarabu. Kuelekea hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, uongozi wa Yanga umechimba mkwara mzito kuwa wamejipanga kwanza kuhakikisha wanakusanya pointi zao 9 za michezo yao mitatu ya nyumbani, huku wakiweka wazi wataanza na mabingwa watetezi Al Ahly. Yanga katika hatua ya makundi ya mashindano hayo wanatarajia kucheza mchezo wao wa kwanza nyumbani dhidi ya Al Ahly ya Misri ambao umepangwa kupigwa Disemba 2 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Kabla ya mchezo huo, Yanga mchezo wao wa kwanza wa hatua ya makundi unatarajiwa kuwa Novemba 24 mwaka huu, ambapo atakuwa ugenini kuvana na CR Belouizdad ya Algeria. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amezungumzia hilo na kusema hivi na nukuu: "Kama uongozi ni wazi tunajivunia mafanikio makubwa ambayo tumeyapata, lakini ni wazi bado tuna kazi kubwa mbele yetu ya kuhakikisha tunafanya makubwa kimataifa msimu huu. Baada ya kufanikisha lengo letu la kwanza la kutinga hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, sasa kazi kubwa tulionayo ni kuhakikisha tunachukua pointi 9 za nyumbani, kwa kuwa hiyo ndiyo kanuni ya kwanza ya kufanikisha hilo, na tutaanza na Al Ahly Disemba 2 mwaka huu, amesema Ally Kamwe. Langu jina ni Sanifa Khalifa. Kwa update zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Sportika Online TV. Lakini pia kwa taarifa za kina endelea kusubscribe YouTube channel yetu Sportika Online TV. Lakini kwa habari za kina endelea kutufuatilia YouTube ya Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe fanya hivyo ili uweze kujipatia taarifa mbalimbali. Simba wampa kiburi Gamondi CAF. Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Yanga, amesema kuwa anafurahishwa na matokeo ya timu hiyo kwenye mechi ambazo alizocheza, jambo linalompa nguvu kuelekea mashindano ya kimataifa. Yanga ni vinara wa ligi wakiwa na pointi 24 baada ya kucheza mechi 9, ushindi ni kwenye mechi 8 ambapo walishuhudia ubao wa uwanja wa Mkapa ukisoma Simba bao 1 dhidi ya Yanga mabao 5, kama ilivyokuwa Yanga mabao 5-0 dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo wao uliopita walishuhudia ubao wa uwanja wa Mkwakwani Tanga ukisoma Coastal Union 0 dhidi ya Yanga 1, bao likifungwa na Clement Mzize. Gamondi amezungumzia hilo na kusema hivi na nukuu, ushindi kwenye mechi zetu ambazo zilizopita, ambapo miongoni mwa hizo tulipata ushindi wa mabao 5, hakika hii ni furaha kwetu na inatupa nguvu ya kuendelea kupambana kwa ajili ya mechi zijazo. Kikubwa ni makubaliano kwa kila mmoja na kufanya kazi kwa ushirikiano. Mbele yetu kuna mashindano ambayo ni muhimu tufanye vizuri na inawezekana. Ambacho tunakifanya kwa sasa ni maandalizi kwa mechi zetu zijazo. Shukrani nyingi kwa mashabiki ambao wapo pamoja nasi, hivyo waendelee kuwa nasi kila wakati, amesema Miguel Gamondi. Yanga ipo kwenye maandalizi kuelekea mechi za kimataifa ambapo wanashiriki Ligi ya Mabingwa Afrika wakiwa na kazi ya kusaka ushindi dhidi ya CR Belouizdad kati ya Novemba 24 na 25 ambapo mchezo huo unatarajiwa kuchezwa. Ni kusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia Sportika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe ilipo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Na kwa wewe ambaye umefanya hivyo umetisha kinoma noma. Mimi ni Sanifa Khalifa, Instagram utanipata kama im_Sanifa ikiwa serikalini. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Sportika Online TV.